Kinga, nini tiba ya maradhi nilonayo, nini tiba, nini kinga?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ni'mati adh-dhahira wal batina wa nashkuruhu idh ja'alna khayra umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Amma ba'd, faya khurrafa al-islam wa khurrafa al-aqida. Tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena katika vipindi vyetu hivi baada kama miezi miwili hatukuwa hewani kwa sababu ambazo nje ya uwezo wetu, na kama mnavyojua Disemba ina mambo mengi na Januari na mambo mengi, na kudhihirisha hili hata nyinyi wenyewe wale ambao mnaishi katika maeneo mbalimbali, hata zile simu zenu za watu wa nje nikasema mpaka hawa watu wamelala, hazikuwa au hazikuwepo kwa sababu labda mna mambo mengi. Unajua kipindi hichi cha kilichopita kina mapito mengi, kuna marekebisho mengi kila mtu anayafanya, watoto shule na nini mbalimbali. Tukasema inshallah tuwape watu nafasi kwanza wayamalize haya mambo yao, alafu watarudi katika kuangalia sasa nini wanafanya na jinsi gani wanaweza kujitatua katika mitihani ya aina mbalimbali. Tunamshukuru Allah tumerudi katika vipindi vyetu, na Allah awape kheri, awasimamie katika mambo yenu, awasimamie katika kila ambalo mtu analo jambo lake lakini halijakaa sawa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya liwe wepesi katika mwaka huu ulioanza, awajalie vitu vyote vifunguke, maradhi yaondoke, mitihani iondoke biidhnillahi jalla wa ala. Tumerudi katika mada zetu za leo, na leo tunakwenda moja kwa moja kuzungumza habari ya ndoto, na leo tunakwenda kuizungumza au kuzungumza pete hizi ukiziona ndani ya usingizi basi ujue, au ndani ya ndoto basi ujue utajiri umekaribia, umaskini utakutoka. Kwa namna gani? Nitakuja kueleza vizuri biidhnillahi jalla waala. Nipe nafasi au nipe masikio, wewe uliokuwepo katika nchi mbalimbali, uliokoko Tanzania, uliokoko Marekani, uliokoko Canada, uliokoko Uswizi, uliokoko Norway, United Arabic Emirati, uliokoko Omani, uliokoko katika nchi mbalimbali, sikia au fungua klipu hii biidhnillahi jalla waala, na sio kusikiliza tu, vile vile subscribe channel yetu, sababu zinakuja video kwa mtiririko, video zinakuja nyingi. Tumefungua sasa, tunarudi katika vipindi vyetu biidhnillahi jalla waala. Ukiota pete hizi alkhatim maalumu hizi, basi ujue kuna mafanikio makubwa na hasa ya kupata mali mpaka ukawa wewe ni mtu mwenye pesa. Kwa nini tukazungumza katika haya? Binadamu wengi huwa wanaota pete za aina mbalimbali. Anawelala mtu anaweza akaona amevaa pete ya fedha, amevaa dhahabu, sawa, amevaa pete namna fulani namna fulani. Zile khatim zinakuwa zina maana maalum, na maana yake ni nini? Sio kwamba umeota pete alafu pete ile kwamba lazima uinunue. Unaweza kuota pete ikawa kama ni ujumbe, na ujumbe ule unakwambia wewe, ili mradi ujue sasa jinsi gani utafute mwalimu, utafute mtaalamu ambaye anajua zile habari, akueleze, akufahamishe, akwambie pita njia hii au fanya hivi au tengeneza hiyo pete, lakini kwa namna kadhaa au kwa vitu kadhaa, biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwanza tujue uotaji wa pete ndani ya ndoto maana yake nini? Mtu wa aina gani ambaye huwa anaota pete ndani ya ndoto? Maana yake kuna namna mbili. Unaweza kuwa una majini, yale majini yakakupelekea wewe kuweza kutafuta pete. Hapa tutasema hii ni pete ya kijini. Sasa hii ni namna nyingine, hii ni pete ya kijini, kwamba anakuamrisha wewe utafute pete rangi fulani. Sizungumzii huko, mimi naeleza al-khatimul aghniya, zile pete ambazo ukiziona ndani ya ndoto zinakupa bishara ya utajiri. Maana yake ni nini? Kwanza al-khatim, innahu takhtimu bi khatimil khalifa. Jambo la kwanza mtu ajue pete maana yake ni utawala. Innahu, shekhe anasema bi khatim al-khalifa, pete maana yake ni utawala, utawala wa kidunia, Utawala wa kimajini, utawala wa mtu katika dunia. Wakana fi Bani Hashim, na katika hao ukoo wa Bani Hashim, au min al-Arabi, au hawa Waarabu, fa innahu yanala khalifatin, walikuwa wakitawalishwa kupitia utawala. Kwa hiyo mtu anapoona ndani ya ndoto anapenda kuota pete pete, basi ajue huyu ana chembe chembe za utawala. Utawala ni nini? Unaweza kutawala ukawa waziri, unaweza kutawala ukawa mkurugenzi, unaweza kutawala ukawa wewe ni kiongozi wa kampuni, unaweza kutawala ukawa wewe ni bosi, una pesa. Ndio maana akasema bil khalifatin, pete ni utawala. Wa ashrafi sultanihi, na vile vile ashrafun sultani, pete zina ubora au zina usharafu, manake zina usharifu. Ashrafu sultani, zina ule ubora wa kuwa mtu ambaye akiota pete hizi amepata ubora. Ala al-azal, katika yale mambo ambayo atakuwa ameyaona. Waqanatin waliyan, na mtu huyu akaweza kuwa walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biibadatihi, katika ibada zake, sawa, wa salatihi, na katika swala zake, sawa, wa mulquhu wa itlabi dhahabi, na katika yale mambo yanayomjia katika ndoto akaona zile pete katika njia mbalimbali, kwa mfano ya njia ya dhahabu. Sasa tunakwenda kuianza hii pete ya dhahabu ambayo hapa shekhe ameanza kuizungumza. Pete hii ya dhahabu maana yake nini ndani ya ndoto? Wa dhahabati wa baqa alqadhi bidhahabin sultanihi wa yabqa dhakarin wa jamali. Allahu akbar. Akasema jambo la kwanza, mtu anapoona pete ya dhahabu ndani ya usingizi wake, basi huyo ni sultani, huyo ni mtu mkubwa. Wa bil khatim min dhahabin, kwa sababu hii pete ya fedha yadullu ala sultani, inakwenda katika utawala. Bidaatin wa yasibu maqariha fi baitihi wa hayatihi fi mulkihi wa yajuzu fi utbatin. Mtu huyu atapata utawala katika nyumba yake, atapata utawala katika biashara zake, atapata utawala katika mali zake. Na maana hata zile mali zake ambazo wanazo, ikiwa na kijumba kimoja, na duka moja, sawa, ana gari moja, sawa, ana maisha madogo, labda hana maisha, lakini akawa usiku anaota pete ya dhahabu, basi ajue mtu huyu hatokuwa ni mtu wa kawaida, anaweza kupata mali na akawa tajiri. Haimaanishi utajiri ule ataupata kwa namna gani, namna tu iliyokuwa bora Mwenyezi Mungu atamletea katika njia mbalimbali. Lakini huyu anayeota pete ya dhahabu mara nyingi sana ni mtu sharafun, ni mtu bora, ni walii wa Mwenyezi Mungu kutokana na ibada zake. Na angalia ndoto hii ya dhahabu haipati mlevi, haipati mzinifu, haipati mtu mbaya, lakini wale wanaotenda mema, wale wanaofanya kheri, ambao hata kama ni maskini, mara nyingi wanaota wamevaa pete ya dhahabu. Mtu amevaa pete ya dhahabu, inafahamika mwanamme hawezi kuvaa dhahabu, sawa, lakini mwanawake anavaa dhahabu. Kwa hiyo anaweza kuota mwanamke amevaa pete ya dhahabu, basi mwanamke huyo ni bora. Na hawa ndo wanawake wa kuoa, wanasema mashehe wengine, wale mashehe wa ndoto wanasema wanawake wa kuoa ndo hawa. Lakini mwanamume yeye hataona amevaa pete ya dhahabu, yeye ataona tu ndani ya ndoto pete ya dhahabu, aidha ina maandishi ya aina mbalimbali. Basi vile vile huyu mwanamume vile vile na yeye anaweza kuwa multimillionaire na akapata utajiri katika njia ambazo za utafutaji wake wa riziki, pengine na duka labda na biashara, basi kuna vitu vitaingia pale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuingia katika ile biashara na akaweza kufanikiwa. Pete hiyo hiyo ya dhahabu saba, wa haibati alkhatim bidhahabi, pete hiyo ya dhahabu sawa, fiha suidan yastarihu min almar'atin wa muluki wa au tabi yafrahu au ghammin wa dhikin jaat min qabli dhalika. Kama anapita katika mapito magumu, mtu huyu mwenye kuota dhahabu hii ya pete, kama anapita katika mapito magumu, kuna mapito binadamu huwa anapita, labda kazi hana, mume kamkimbia, sawa, watoto shule hawaendi, hawana ada, yeye mwenyewe maisha magumu, amekwenda, ametoka Kenya, labda amekwenda Qatar, amekwenda Dubai, amekwenda kutafuta maisha Saudi Arabia, lakini wallahi alazim akipata pesa mshahara haueleweki, sawa, usiku anaota yeye mapete mazuri mazuri, lakini maisha magumu. Anasema wadhikin wasaadi, ile ziki anayopitia ina muda maalum, hatoachwa na Mwenyezi Mungu, ina muda maalum, hatoachwa na Allah, kwa sababu kuna nuru na dhahabu, maana yake ni nuru. Basi mtu huyu ataweza kufungukiwa katika namna mbalimbali. Bado niko katika dhahabu hiyo, pete ya dhahabu, sawa.
Au tabi, au tabu ambazo anazopitia, wa dhikin, na dhiki ambazo wa baada dhikin faraja, na baada ya dhiki ataweza kupata nini? Faraja. Wa mulkun, na ufalme wake mtu huyu, fa innahu yamliku shay'an, ataweza kumiliki kitu la biqa'i lahu, bila kutarajia. Yani mtu ukiota pete ya dhahabu unaweza kumiliki vitu bila ya kutarajia. Kuna mmoja anasema, shekhe, mimi bwana kwenye ndoto zangu naona madhahabu, na miliki madhahabu, na kweli mimi napenda dhahabu na nanunua dhahabu, ndani kwake kumejaa dhahabu kweli. Wakati mwingine amelala usiku hivi anaona dhahabu kwenye godoro, mara anaona dhahabu chini, akenda nje anapata pesa, ananunua dhahabu katika njia mbalimbali, au labda anafanya kazi katika migodi, sawa, migodi ya aina mbalimbali, mgodi huu kesho mgodi huu, lakini yeye anapata dhahabu nyingi tu, wenzake hawapati dhahabu. Hasa huwezi kujua, pengine yule mtu na yeye ni mmoja katika watu ambao wanaona dhahabu na kuna vitu anavyo, lakini wewe hujui. Kwa hiyo wa ghammitin wa dhiqin yumliku lahu shay'an la baqa'u lahu, anaweza akapata kitu katika maisha yake, lakini kikaja katika njia mbalimbali. Hiyo ni aina ya kwanza ya dhahabu, pete ya dhahabu. Aina ya pili ya pete, in asabatu khatiman maftu'an yasaba shay'an lam yumakkihu qattun au dari ala dabbatin au ala imra'atin au jarihatin wala fa in kana khawatimi tabi'i min as-suqi. Mtu anaweza kulala akaota pete rangi ya browni, munazi'u ikdil marhurin, akaona pete rangi ya browni, pete lakini ina kito rangi ya browni. Nikisema browni mnaelewa eh? Pete ya kito, pete ya fedha ya kito rangi ya browni, pete ya kito, narudia tena, pete ya fedha kito rangi ya browni. Anasema jaribatin khawatimi tabi'i. Hii ni ndoto ambayo inaendana na vitu hivi. Labisa an tazawaji au imraatin au alkhatimi imraatin. Mara nyingi sana ukiota pete rangi ya browni, kama wewe ni mwanamke utaweza kuolewa, lakini utaolewa na mtu laisa lahu udhuratin wa nazaatin wa adabia wa multimillionaire, atakuja kwako. Yani kuna wanawake ambao wanaota pete lakini rangi ya browni, brown, tunazungumza browni, basi ujue kama hujaolewa ndoa yako ina uwezekano mkubwa wa kumpata mwanamume ambaye mwenye pesa, mwenye biashara, mwenye mali, ukaishi naye. Haimaanishi kwamba aliyekuwa haoti hataolewa na mtu mwenye pesa. Mimi nazungumza vile tafsiri ya ile ndoto yako ambayo unayo. Kwa hiyo ukiota hiyo utapata mtu ambaye ana uwezo na utaishi naye, lakini asukuti ala ghaida halati alwusta, na unaweza kuishi maeneo tofauti na maeneo ambayo unaishi. Kwa mfano labda unaishi Zanzibar, labda unaishi Omani, unaishi Uingereza, utatoka pale kwenda kuishi katika mji mwingine, lakini yule mwanamume atakuwa amekuwa. Lakini kama ni mwanamke, innahu qaraban wa hadaratan wa fi binasrihi marra. Kwa mwanamume akiota pete rangi ya browni, basi binasratan atanusurika na umaskini ambao fa innahu bijamali au mali walfadhi, bijamali alfadhi, atanusurika na matatizo ya kupotea pesa zake. Bijamali alfadhi, zile mali itaweza kujikusanya mpaka zitafika kipindi zile mali khatimati jawahirimi wa bisamaa vajaa, zitajaa zile pesa mpaka atajua hizi pesa kwa nini zimejaa namna hii. Yani mtu ambaye mwanamme anaota pete rangi ya brown, mali zake, kwa mfano labda ana biashara, kwa mfano labda ana duka, tuseme duka lake dogo, au labda ana kampuni, labda kampuni ndogo, lakini usiku anapenda kuota sana, sawa, pete rangi ya brown, basi ajue zile mali zake zitakwenda kujaa. Nitakuja kueleza kwa nini zinajaa, hiyo ni elimu nyingine. Mali zile zitajaa, atapata atauza vitu zinajaa, mali zinajaa mpaka mwisho anajikuta kwamba yeye ni tajiri, anajikuta tayari na mali. Vipi zitajaa? Hiyo ni elimu nyingine. Hiyo ni elimu katika elimu nyingine ambazo zinahitaji muda maalum. Kwa hiyo mali zitajaa, tunazungumza brown hii. Wa malun kasira, mali nyingi zitajaa. Fa innahu waladin, na mali zile zitakwenda, lakini na watoto, atazaa watoto waliokuwa wazuri kabisa. Warajaa kaisi in kuthatun hazni alayhi sultani, na ile huzuni ya maisha kwamba yeye alikuwa ni bwana mdogo, yeye alikuwa ni malti mdogo wa mali, basi itaondoka, ataitwa yeye katika wabora ambao wana kipato. Yani ataitwa na kwamba na yeye sasa amefikia nini ubora, kwamba yeye na yeye vile vile ana kipato. Wanatazawaju tulidu wa nisaan tasabba ila zawaji, na ataweza kuoa mwanamke, lakini mwanamke yule ataweza kumzalia watoto wanaoendana na yeye wa ufalme wake yeye. Hii ni elimu nyingine kwamba unazaa na mwanamke ambaye Anaendana na wewe katika kielimu, anaendana na wewe kitabia, anaendana na wewe sawa tunazungumzia ile kiibada, kiwalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ndio hiyo al-khatim, hiyo ndio hiyo pete ambayo ya rangi ya brown ambayo unakwenda kuelezea. Wa in a'taita nasabun ila zawaji taraha sari'an nasabun alwanaa min almali wathiyabi wa ghairihima. Mara nyingi mtu anayeota pete rangi ya brown, wathiyabi wa ghairihima, hata zile nguo ambazo anazovaa au zile nguo ambazo anazovaa yeye mara nyingi zitakuwa ni athiyabu ghairihima, kila siku zinajaa katika kabati, yani nguo zile ambazo anazonunua. Anaweza kupata pesa akawa katika maisha yake ananunua vitu vingi, anajaza ndani. Ile pete rangi ya brown kama ina mambo maalum, sitaki niyataje, hiyo ni elimu nyingine. Kwa hiyo akajaza nguo katika mwili wake. Wa min takhtimi rijali bi khatimi alayha fasultani yafidu ilayhi insani ala wali, kwa sababu watu watakuwa wanamshangaa kwa nini anafanikiwa, lakini kumbe kufanikiwa kwake kuna vitu anavyo ndani ya ndoto. Yani anaona hasa hii pete rangi ya brown inakuja katika usingizi wake. Wajala qada'in wa khairan, na mambo mengi yanayokuja katika maisha yake mtu huyu mwenye kuota pete rangi ya brown, khairan ni mambo ya khairi, au sami'atun khabarun, au kazi yake atakuwa anasikia habari ya khairi tu kila siku, hasikii habari ya shari. Yani yeye kila siku, bosi, leo tumetoa container, mambo mazuri. Bosi, leo tumepandisha kampuni, mambo mazuri. Mke wangu leo nimeenda kazini nimefanikiwa. Yani laisa lahu khabarun sharri, yeye hakuna habari ya shari, kwa sababu tayari anaota khabarun khairi. Yasarra lahu, anasairishiwa mambo yake. Waman labisa hadhihi khatiman, na mwenye kuvaa pete hii rangi ya brown, yalqa raihatun, anaweza akahisi katika mwili wake sawa, raihatun, harufu, au chumbani kwake kuna harufu nzuri inakuwa inaingia ile harufu, lakini hajui harufu ile inatokea wapi. Ni moja katika dalili ya mtu huyo. Wazari biman ya'lik bilwashi, lakini vile vile anapopanga jambo, anapopanga mipango yake ya maisha katika kutafuta huo utajiri, kutafuta mali, basi Mwenyezi Mungu anamsairishia kutokana na hii pete ya kito rangi ya brown. Watu wasije wakatengeneza, Sheikh akasema kito rangi ya brown nitakuwa tajiri. Ina mambo yake shekhe. Shekhe kuna vitu vyake, waweza ukavaa kito rangi ya brown na usifanikiwe chochote kile. Lazima ujue kuna mambo maalumu ya kuweza kuyafanya, kuna vitu maalumu wewe unavyo. Hasa kwa vile unavyo, vifunguliwe wewe mwenyewe mwili wako kwanza, utengenezwe, ufunguliwe, halafu baadaye sasa uambiwe vaa hiyo pete inshallah biidhnillah, kwa uwezo wa Allah. Pete nyingine ya aina ya tatu na kwenda kuelezea ni pete ya as-saudaa wal bisharatun wa fiddatun dhahabin, ni pete ya fedha peke yake, lakini waratibu likhatimiha, lakini pete hii ya fedha imeandikwa maneno. Maneno gani? Hebu ngoja nikuoneshe maneno ambayo yataandikwa katika hiyo pete ya fedha. Ukiyaona maneno haya basi ujue kuna jambo katika maisha yako ni kubwa na hasa la utajiri. Kuna kitu kikiandikwa katika hiyo pete ya fedha umekiona ndani ya ndoto, basi walillahi alhamdu, kuna jambo hili maalum ambalo nakuonesha leo. Kuna maneno ambayo yanaweza kuandikwa katika pete hiyo. Kwa mfano, umeota usingizini, sawa, umelala, lakini ukaona pete, na pete ile ina jambo hili, imeandikwa hivi, pete hiyo imeandikwa maneno tu maalum. Maneno hayo kwa usingizi wako au kwa elimu yako labda we hujui, lakini ukaona yameandikwa maneno haya. Kwa mfano, yameandikwa ahaya tarishi, ahaya tarishi, arwashi, urushi, taraqishi, taraqishi, bihi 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 nu'in ajibu wa haibatu. Au kaona imeandikwa matushin matushin mataishun matishi. Au kaona ile pete ya fedha imeandikwa pembeni, wanasema jalbi, shamihu jalbi, yani kuna maandishi fulani shamihu. Nitakuja kuonesha zile alama, kuna alama maalum, nitakuja kuzionyesha zile alama maalum, shamihu jalbi matushin wa hadhima. Kwa ukiziona zile, anasema shekhe, innal qadhu qawiyan ahdhuru, hiyo pete imehudhuria katika ndoto yako na ufalme uliokuwa mkubwa yahdhuru, fa innahu mu'min alima fihi, ikiwa wewe unaelewa na unajua Hiyo pete inakuja katika vitu vingi. Basi anakwambia jambo la kwanza, yadullu ala ma yamliku biqadari alaihi, unaweza kumiliki vitu biqadari alaihi. Sawa, vitu hivyo vikakushangaza katika maisha yako, ukawa wewe multimillionaire katika pete hiyo iliyoandikwa maandishi hayo. Na kuna maandishi hayo watu wanayaona bwana, useme kama watu hayaoni, watu wanaona ndani ya ndoto pete zile zina maandishi maalum, maandishi mazuri kabisa. Wayumliku lahu wa qadai hajati, na haja zao zinakwenda vizuri katika njia mbalimbali. Hii ni pete ya fedha ambayo fedha tupu, lakini ina maandishi hayo ambayo mimi nimeyataja, na maandishi hayo yanasababisha ili wewe uweze kuondoka katika uchumi. Utasema sherehe, hizo ni ndoto tu, inakuwaje sasa na nifanyeje? Na mimi naota hivyo, lakini siwezi kujua hizo elimu. Elimu ni pana, zinahitaji upeo, nafanyaje? Ina maana hapo sana kuna njia ambayo naweza kukupa sasa nikakusaidia katika njia mbalimbali kupitia namba hiyo ya 0714 65 71 73. Piga namba hiyo au njoo WhatsApp niambie, shekhe, nimeona nahitaji kujua hizo pete na nahitaji nini nifanye. Mimi naona ziko aina nyingi, tumezungumza leo tatu tu, lakini kila maada tutakapokwenda tutakwenda kuelezea ile mradi binadamu ajue jinsi gani anafanya dua gani, anajitatua vipi ili mradi afikie malengo ya kuweza kupata mali na utajiri. Na kuna dua mbalimbali anaweza akasoma, kuna dua zile ambazo zinaitwa alharakati zar'i wa jalbi alarzaki, dua za riski za kufungua katika njia mbalimbali na akafanikiwa. Tunapatikana wapi? Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Panda gari njoo zako mpaka kama unatokea mjini mpaka Kariakoo. Kariakoo chukua gari la Kisemvule, mwambie akushushe Magogo Matatu. Ukifika Magogo Matatu ulizia tu kwa Sheikh Salum Damba wapi bodaboda, watakuleta. Lakini wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, Uingereza, sawa, Sweden, Norway, sawa, Qatar, Saudi Arabia, sawa, Oman, sawa, Egypt, Kuwait, katika nchi ambazo tunapatikana channel yetu, wewe utafunguliwa kokote ulipo. Kokote ulipo tunakufungua na tutakufahamisha jinsi gani ya kuweza kufikia malengo yako. Tunajua unahangaika, sawa, huna kazi, huna green card, huna maisha, lakini kuna wengine wanaota ndoto hizi bado wanatakiwa wafanye sadaka, wajenge misikiti labda, sawa, watengeneze visima, wasaidie, lakini hawajui jinsi gani wanaweza kufanya. Lakini inshallah kunitafuta nitakwambia jinsi gani ya kufanya. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.